Me inform you this.
Mheshimiwa, hili vyombo na vitu vyote havitolewi. Kuna mambo mawili.
Everything are not the first thing is our overnight of crossing the year.
Cha kwanza ni mkesha wetu wa kuvuka mwaka, lakini cha pili, ule uwanja katikati pale ni wa mpira.
And secondly, the ground at the center is of football.
Tuliweka ligi ya mabodaboda, ulikuwepo kuzindua.
It was a league you were there to launch.
Tunaimaliza wiki hii.
We are finishing it this week.
Nitaomba nipate siku wiki hii inayokuja.
I will need a day, the coming week.
Kwa hiyo vyombo hivi pia vitatumika kwa ajili ya bodaboda wetu.
So this sound too will be used for our Boda Boda Cup, for me to pray for them here, give their gifts and to go and prosper where they're going.
Niwaombee hapa, tuwapatie zawadi zao na waende wakafanikiwe na kubarikiwa. Tunataka bodaboda wawe na amani.
We want motorcycle people to have peace.
Ajali zinazonenwa juu yao, hiyo roho isiendelee kwenye maisha yao,
And the accidents that are spoken upon them, that spirit not to continue in their lives.
na tunataka wabarikiwe.
And we want them to be blessed.
Wengi wote hapa, sehemu kubwa, wengi bodaboda wamehusika kukusafirisha.
Many is here in a big part. Motorcycle are being involved in transporting you.
Tusipowaombea, maana yake hatujakuombea na wewe.
If you don't pray for them, it means we did not pray for you too.
Sema amen.
Say amen.
Mungu aliweka hilo ndani yangu, tukawa na ligi na kuwaombea, na hapa tutahitimisha wiki ijayo.
God put that in me. And we had the league and praying for them. And here we'll finalize next week.
Kwa hiyo tukimaliza, tunasubiri mkesha wavuka na chako, sio chako ni chako tu, unavuka na chako,
So after we are done, we are waiting for the overnight of crossing with your belongings. Not yours is yours only. You are crossing with your belongings.
wachi kitu.
You are not leaving anything.
Inua mikono juu, sema navuka na kila kitu changu, na watoto wangu, na kazi yangu, na ndoa yangu, na uponyaji wangu, kwa jina la Yesu.
Raise your hand and say, I'm crossing with everything, with my children, with my job, with my marriage, with my healing, in the name of Jesus.
Bila kuchelewa, nimkaribishe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Albert Chalamila aweze kutupa salamu.
Without delay, let me welcome Honorable Regional Commissioner, Honorable Albert Chalamila, to give us a greeting.
Naamini anazo salamu za mkoa, salamu za kutoka kwa kiongozi wetu, rais wetu pia kama zipo, anazo salamu za mkoa huu.
I believe he has the greeting from the region, the greetings from our president. If they are there, he has the greeting of this.
Pigia Yesu makofi anapokuja.
Clap your hands to him as he comes.
Pigia Yesu makofi.
Clap your hands to Jesus as he comes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bado sijasikia. Arise!
And shine.
Shine.
Arise!
And shine.
Shine.
Apostle, hapa nilikuwa naona kina mama wanavyoshuhudia, ikanikumbusha wimbo
Hallelujah.
unasema, yale niliyopitia yaliumiza moyo wangu. Hebu tuimbe kwanza kidogo, wanakwaya kidogo. Apostle, naomba waruhusu wanakwaya tuimbe nao.
Nimesema wasipige,
Lakini naomba tuimbe nao. Hebu naomba tuimbe bwana.
wakuitikie.
Unaruhusiwa kusimama na kucheza. Yale niliyopitia, yale niliyopitia.
Nasema niliodhani watanipenda, waliniacha peke yangu. Yale niliyopitia yaliumiza moyo wangu. Nasema niliodhani watanisaidia, waliniacha peke yangu. Yale niliyopitia yaliumiza moyo wangu. Bwana, usiniache mikononi mwako, naomba usimame nami. Yale niliyopitia yaliumiza moyo wangu. Nasema ninaomba usiniache Baba, naomba
Unga mkono kwa Yesu namna hii.
Nasema mbele yangu naona ugumu, naomba usimame nami. Yale niliyopitia yaliumiza moyo wangu. E Bwana, safari yangu imekuwa ngumu, ninaomba msaada wako. Yale niliyopitia yaliumiza moyo wangu. Sema ninaenda mahali sitaweza peke yangu. Yale niliyopitia yaliumiza moyo wangu. Nasema safari yangu imekuwa
Haleluya!
Amen.
Baba Apostle, naomba niseme mambo machache kwa haraka kwa sababu bado tuna hamu ya kupokea baraka kutoka kwako. Mkesha huu ni mkesha wenye faida. Kila mmoja amwambie mwenzie mkesha wenye faida.
Mkesha wenye faida.
Wapo watu wanaokesha baa muda huu, nao wanakesha kama sisi, lakini mkesha wetu ni mkesha wenye faida. Mkesha huu ni mkesha wenye faida. Kila mmoja amwambie mwenzie mkesha wenye faida.
Mkesha wenye faida.
Wapo watu wanaokesha baa muda huu, nao wanakesha kama sisi, lakini mkesha wetu ni mkesha wenye faida. Wakati aposto ameomba kibali cha mkesha huu, nikakumbuka wimbo ule nilipokuwa Kagera, wenye wivu wajinyonge kweli, wenye wivu wajinyonge, iyo yo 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 iyo yo yo yo. Bwana pewe sifa sana. Kwa hiyo kama wanatusikia huko, wacha wajinyonge, lakini tunawaambia msijinyonge, njoni muokolewe kwa madhabahu ya Arise and Shine. Ukiangalia mkesha huu hata kwenye kitabu cha Luka 12 anasema kesheni muwe kama watu mnaomsubiri Bwana anayetoka katika harusi, ili anapofika kwenye malango yenu, atakapogonga tu mara moja muweze kumfungulia mlango. Maana yake ninyi leo Yesu akija hapa akagonga mlango kwenye moyo na nafsi yako, wewe utafungua mlango haraka na kumkaribisha moyoni mwako. Lakini hata kwenye Marko 16 napo tunahubiriwa habari ya mkesha, na Bwana Yesu Kristo anaonesha umuhimu wa mkesha kwa wanafunzi wake, na anasema moyo ni dhaifu, moyo u radhi, lakini mwili ni dhaifu. Maana yake ninyi katika kukesha kwenye maombi haya mnajitenga na madhaifu ya miili yetu na kukabidhi miili yetu kwa Bwana Yesu Kristo. Mikesha hii haijaanza leo. Hata kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume anasema, lakini Paulo na Sila usiku wa manane nao walikuwa wakiomba huku wafungwa wengine wakiwaangalia. Maana yake hii ni kuonesha kuna thamani kubwa sana ya mikesha. Kuna thamani kubwa sana kukaa na kutafakari neno la Mungu. Kuna thamani kubwa sana ya kujinyenyekeza na kujikabidhi maisha yako kwake. Naomba tuamini. Bado narudia, hizi shuhuda zinazotolewa hapa, kama yule bwana alivyosema, watu wengi huwa wanafikiri watu hao wanapangwa, lakini kama hujawahi kuwa na shida inayohitaji utatuzi wa Yesu Kristo, huwezi kuelewa thamani ya Yesu Kristo.
Oh yes.
Watu wanatamka maneno ya hovyo. Wapo watu wanasema kwa umati huu haiwezekani, hawa watu wamerogwa. Yaani sisi tuje tukeshe hapa kwenye madhabahu hii tuonekane tumerogwa, alafu wanaokunywa bia kule wanaokesha wao hawajarogwa.
Oh yes. Yes.
Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Tusiambatane na maneno ya watu waliofeli.
Amen.
Vita hii wakati mwingine huwa inapiganwa, usiingilie. We mwambie Mungu, wewe naye kuamini, Wewe uliyemtuma mwana aje tuhubirie neno, uliyempaka mafuta, mruhusu aitende kazi yake sawasawa na mapenzi yako.
Amen. Amen.
Mkiona maneno haya yanatawala, mjue ni kufeli kwa watu. Huwa yaani sisi tuje tukeshe hapa kwenye madhabahu hii tuonekane tumelogwa, alafu wanaokunywa bia kule wanaokesha wao hawajalogwa.
Ha ha. Oh, yes. Ha ha. Yes.
Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Tusiambatane na maneno ya watu waliofeli.
Amen.
Vita hii wakati mwingine huwa inapiganwa, usiingilie. We mwambie Mungu, wewe naye kuamini, wewe uliyemtuma mwana aje tuhubirie neno, uliyempaka mafuta, mruhusu aitende kazi. Mkiona maneno haya yanatawala, mjue ni kufeli kwa watu. Huwa na washangaa watu wengine wanaacha kuhubiri neno hili. Biblia ina kurasa nyingi na hazijawahi kuisha, lakini anahama kwenye kuhubiri neno la Mungu lililo kwenye Biblia, anaanza kutamka neno mara la Mwamposa, mara la nani.
Yes. Aha.
Ujue huyu ameshapigwa kipapai cha damu ya Kristo.
Hey, hey. Yes. Ah, hallelujah. Yes.
Sisi kazi yetu tusimame imara, tushikilie tuliposhika, wala tusiachie huo upindo wa Yesu,
Yes. Yes. Amen. Yes.
kwa sababu hawa watu wote walioko hapa Aposto, wangesema hawa watu wote waende kufanya mambo ya hovyo, sidhani kama RPC peke yake angeweza kudhibiti tabia za watu walio wengi kiasi hiki. Aposto, umetusaidia sana kupitia mafunuo, revelations ambazo mnazipokea, na sisi leo tunapona.
Amen. Amen.
Mimi leo kama alivyosema katibu tawala na mkuu wa wilaya, tangu nimefika mkoa wa Dar es Salaam, mliwahi kusikia kuna panya road?
Hapana.
Mliwahi kusikia kuna watu wanawachinja wenzao?
Hapana.
Wanashika na mapanga, nasema sisi sifa, lakini katika tawala ngumu tunakuachia mwenyewe.
Amen. Oh, yes.
Na ndio maana tunakuja kwenye madhabahu hii ya Arise and Shine kwa kujidai kwa kifua mbele, tukiwaambia watu wote kwamba tunajivunia kulitaja jina la Yesu Kristo aliyekufa pale msalabani bila woga, kwa sababu ndiye anayetuongoza na ndiye anayetupa nguvu, kwamba aendelee kuhubiri kwa sababu anamsaidia sana katika nchi yake.
Amen. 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 Yes. Yes. Amen. Amen. Hallelujah.
Kwa hiyo tunaposema muombeeni rais, tunamaanisha kuna watu walikuwa hawataki aposto awe anaendesha ibada kwenye maeneo haya. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia alipopata hizo taarifa alinituma mimi kuja hapo kanisani nilete sadaka yake, na akanituma nimwambie Aposto Mwamposa kwamba aendelee kuhubiri kwa sababu anamsaidia sana katika nchi yake.
Yes. Amen. Hallelujah.
Kwa hiyo tunaposema muombeeni rais, tunamaanisha anaweza kuja kuingia, na kama alivyosema Aposto na Rasi ameongea mambo machache, mimi nina shuhuda nyingi sana kutoka kwa Aposto Mwamposa, nyingi sana. Huru makanisa yavunjwe, maana yake mjue tutakuwa tumetenda dhambi ya kutokuombea rais anayemtaja Mungu kama zawadi kutoka kwa Mungu mwenyewe, ili taifa letu liendelee kusonga mbele na watumishi wetu waendelee kusonga mbele.
Amen.
Kwa hiyo naomba sana, niambia njoo baadaye tuombe. Tulipokwenda kuomba, nikiwa narudi nyumbani saa 6 usiku kama nakumbuka, sijafika kwenye ile hoteli nilikuwa nimefikia, kuangalia kwenye simu nikakuta nimeteuliwa kwenda kuwa mkuu wa mkoa wa Kagera. Na aliniambia kiti chako hakijachukuliwa na tutaomba zaidi ili mamlaka ziendelee kufahamu, mamlaka zetu ziendelee kutenda haki, Mamlaka zetu ziendelee kusimikwa katika Mungu. Mamlaka zetu ziendelee kuongoza watu kwa furaha na kwa upendo. Na ndio maana leo nchi yetu mnaiona iko na amani kama hivi ilivyo.
Amen.
Ninayo mengi, lakini kwa leo iishie hayo, mengine yote nanyi mtakuwa mashahidi kwa sababu mnatuona tunavyoishi.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Arise Arise Nashukuru sana, asanteni sana.
and shine. and shine. Amen.
Nafikiri Mheshimiwa, kabla hujarudisha, tutuimbia katika wimbo amenitendea mema. Ili watu walikuwa wanasubiri sana.
Hebu tungeimba tusaidie. Amenitendea mema huyu Yesu, amenitendea mema. Mema sana.
Amenitendea mema huyu Yesu, amenitendea mema, mema sana. Amenitendea mema huyu Yesu, amenitendea mema, mema sana. Amenitendea mema huyu Yesu, amenitendea mema, mema sana. Amenitendea mema huyu Yesu, amenitendea mema, mema sana. Amenitendea mema huyu Yesu, amenitendea mema, mema sana. Amenitendea mema huyu Yesu, amenitendea mema, mema sana. Amenitendea mema huyu Yesu, amenitendea mema, mema sana. Amenitendea mema huyu Yesu, amenitendea mema, mema sana. Amenitendea mema huyu Yesu, amenitendea mema, mema sana. Music. Hey.
Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu.
Amen. Simama juu kila mmoja. Simama juu kila mmoja. Amen.
Amen.
Wakati huu najua Mungu abariki wote mliongozana mkuu wa mkoa na hata timu iliyopo pale nyuma, Mungu awabariki sana.
This time, God bless all of you who came with the regional commissioner and the back team.
Tunafurahi kuwa nanyi.
We are happy having you.
Nitaomba dakika chache wakati tunaombea taifa letu.
I will ask a few minutes while we pray for our nation.
Wachungaji ni viongozi wa serikali za mbinguni.
Pastors, they are the leaders of the government of heaven, spiritual governments.
Serikali za kiroho. Viongozi wetu hapa wanawakilisha serikali ya Tanzania.
Our leaders here, they are representing the government of Tanzania.
Na sisi tuliopo hapa tunawakilisha wananchi wote wa Tanzania.
And us who are here, we are representing all the citizens of Tanzania.
Nataka tutasogea hatua mbili tatu tu kwa heshima mbele za Mungu.
2, 3 steps with honor before God, all
Wachungaji wote line hii na viongozi wote naomba msogee hapa kuanzia mkuu wa mkoa na vile vile RPC akiwepo hapa na jeshi la polisi likiwepo hapa.
all leaders come here from the regional commissioner and also well, RPC is here and the police.
Tunaenda kuombea taifa letu.
We're going to pray for our nation.
Naomba wote wenye bendera ya Tanzania inua juu.
All of those who have the flag of Tanzania lifted
Njoo mbele. Njoo mbele.